Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Hakunipiga sana, lakini alinitisha kila mara. Nakumbuka kuna wakati alinionyesha ngumi. Kwa mfano, kila nilipofanya kitu ambacho hakutaka nikifanye, alinitisha. Na mpaka leo siwezi kuvumilia kabisa mtu akisongeza mikono yake karibu na uso wangu. Unajua, huwa anasema, wewe usinifanyie hivyo. Babangu aliwadhibiti watu. Lazima mambo yafanywe kama anavyotaka. Pamoja na kunidhulumu, babangu alinifanyia ukatili. Alidhibiti kila kitu. Ilikubidi upende kile alichopenda, uende kulala anapoenda kulala, uamke anapoamka, utazame kile anachotazama kwenye runinga. Hata ilitubidi tule chakula anachopenda na tucheke vichekesho vyake vya matusi. Alikuwa na hasira kila wakati, na sisi sote tuliogopa kwamba alikuwa ametukasirikia kila wakati. Hilo ni jambo lingine ambalo bado linanitatiza mpaka leo. Nikiwa karibu na mtu, na awe ni mtu ambaye nina uhusiano wa karibu naye, na anaonekana amekasirika, mara moja nitajiuliza nimefanya makosa gani? Kisha inanibidi nijisemee moyoni, ngoja ngoja ngoja. Unajua, hicho ndicho kitu kizuri juu ya Mungu. Amekupa nafasi ya kuchagua. Si lazima ufanye tu jambo bila kufikiria. Unaweza kukataa kushawishiwa na mambo ya zamani na uchague kushawishiwa na neno la Mungu. Nilijionea aibu mimi mwenyewe kwa sababu ya mambo yaliyonipata na niliishi maisha ya upweke. Nilipofikia miaka ujana, babangu alinipeleka katika baa Jumamosi usiku, na tukiwa huko alikunywa na akalewa kupindukia. Kisha baadaye angenilazimisha nifanye ngono naye kwenye kiti cha nyuma cha gari. Siku moja kuna afisa mmoja wa polisi alimpata akifanya hivyo, na nikafikiri hatimaye nimepata mtu wa kunisaidia. Nilifurahi sana. Lakini yeye na babangu alizungumza nje ya gari kwa muda mfupi, kisha babangu akaniambia, alisema, nimemwambia wewe ni binamu yangu na ameniahidi atatuachilia ikiwa nitamruhusu afanye mapenzi na wewe. Kwa hivyo itakubidi ukubali, kwa sababu la sivyo sisi sote tutatiwa gerezani. Namshukuru Mungu kwamba afisa huyu alipokea simu katika redio yake na hivyo nikaponea chupuchupu. Mara kadhaa nilijaribu kuambia jamaa zangu katika familia, lakini wote walisema hawaniamini na ni kwa sababu hawakutaka kuingilia jambo hilo. Siku moja mamangu alienda hospitalini na nilimwandikia babangu barua ndefu. Na nikamwambia jinsi vitendo hivyo vilinifanya nijihisi mchafu na kwamba nilioga mara kadhaa kila siku ili niondoe hisia hiyo. Na nilihitaji kuwa na ujasiri mkubwa kadri ya uwezo wangu ili niweze kumwandikia barua ya kumwambia aache vitendo hivyo. Alifanya kazi usiku, kwa hivyo alifika nyumbani kama usiku wa manane na aliingia chumbani mwangu akanifokea kwa ukali mwingi, na mwishowe kwa sababu ya hofu nilijipata namuomba msamaha na nikamwambia nimefanya makosa kuandika barua hiyo. Na hatimaye nilipojaribu kuambia watu kuhusu jambo hilo na ikadhihirika wazi kwamba hakuna mtu atakayenisaidia, polisi hawatanisaidia, jamaa zangu hawatanisaidia, na babangu pia alikataa kuacha kunidhulumu. Hatimaye nilitulia tu na nikafikiria nitavumilia tu. Kimoja chapo cha vitu ninavyokumbuka ambacho yamkini kilikuwa cha kuchukiza zaidi ni wakati nilipofikia umri wa kuendesha gari, babangu alinipeleka kufundishwa kuendesha gari kila Jumapili alasiri. Na kama kuna mahali pa ajabu ambapo alinipeleka ili anitendee vitendo alivyokuwa ananitendea ni makaburini. Alinipeleka makaburini na hapo ndipo alinidhulumu kimapenzi ndani ya gari. Na kama mtu angekuja karibu, tungetoka nje ya gari na tujifanye tunaangalia makaburi. Uovu, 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 uovu. Alifanya kazi usiku kama fundi wa lori na mara nyingi mimi nilikuwa shuleni wakati wa mchana, kwa hivyo nilikutana naye weekend peke yake. Lakini nakwambia nilichukia sana tulipofunga shule. Nilikuwa na hamu kubwa ya kurudi shuleni. Mara nyingi asubuhi alikuja kuniamsha kisha akaanza kunitomasa tomasa chini ya blanketi. Babangu hakuwa ananiandama mimi peke yangu, alikuwa anaandama wanawake wengi sana na alikuwa na mahusiano na wanawake wengi sana na ilikuwa ni hali ya kusikitisha sana. Nafurahi kusema kwamba Mungu alinipatia neema ya kumsamehe babangu kikamilifu. Ilichukua muda, lakini niliweza kumsamehe. Nilikuwa nimemsamehe, lakini sikuwa nimemsamehe kikamilifu, na niligundua hivi wakati Mungu aliponiambia miaka kadhaa iliyopita kwamba nimlete mamangu na babangu mjini St. Louis na niwaondoe mahali walipokuwa wanaishi kusini mashariki mwa jimbo la Missouri. Niwalete karibu na nyumbani kwetu na niwashughulikie mpaka mwisho ya maisha yao, na nilifikiri huo ni mzaha mkubwa.
Hapo mwanzoni nilikemea kabisa wazo hilo, nilisema huyo si Mungu amenena. Mungu mwenye upendo na aliye mwema hawezi kuniagiza nifanye hivyo. Kwa sababu unaona, waliishi mahali ambapo nilikutana nao mara mbili peke yake kwa mwaka. Niliwatembelea wakati wa likizo, niliwapa pesa kidogo, kisha nilijaribu kuwaondoa akilini mwangu. Mungu alisema ni wagonjwa, ni wazee, na nilifikiria lakini hao walinifanyia nini? Na unajua Mungu alisema nini? Uko hai, unapumua. Walikuja pamoja na wakanizana. Lakini wakati huo nilikuwa na uzoefu wa kutosha kufahamu wakati Mungu ananenea, na pia najua kwamba Mungu kamwe hawezi kutuambia tufanye jambo ikiwa jambo hilo halitakuwa na manufaa kwetu. Nataka mkumbuke hilo. Mungu kamwe hatakwambia ufanye kitu ikiwa kitu hicho hakitakuwa cha manufaa kwako.
Mtu akisikia ushuhuda wako ni rahisi sana aone kwamba hisia za kutengwa na kutelekezwa ni muhimu sana kwako. Basi, uliwezaje kukabiliana na hali hiyo bila kuacha hisia hizo za kutelekezwa ziendelee kukuathiri katika maisha yako yote na mahusiano yako yote mbalimbali?
Kitu kimoja ni cha hakika, unajua, mtu yote ambaye amedhulumiwa, huenda ni mke anayepigwa, mume au mke ambaye amezini, wazazi ambao hawakukuonyesha upendo kwa njia sahihi au chochote ambacho kilikufanya uhisi kana kwamba hawakutaki. Hata kuna watu ambao wamechukuliwa na walezi wa kambo ambao wana hisia hizo, hawaelewi, hawana ufahamu wa kwa nini wazazi waliowazaa hawakutaka kukaa nao. Na unajua hata hawa wanaweza kuathiriwa pakubwa na hisia kama hizo. Na mojawapo ya mambo ambayo ni mazuri sana kuhusu kuwa na uhusiano na Mungu ni kwamba yeye ni Mungu wa faraja yote. Na hilo ni jambo ambalo ni la ajabu ambalo hata huwezi kuelewa. Unapoanza kuwa na uhusiano na Mungu, anaanza kukufariji maishani mwako. Cha muhimu ni kugeuza upya akili yako. Ni lazima ufanye hivyo, haijalishi Mungu anataka kukufanyia nini. Jifunze kufikiria kwa njia tofauti. Nataka kuhakikisha kwamba nyinyi wote mnaelewa jambo hilo. Haijalishi Mungu anataka kukufanyia nini, ni sharti ujifunze jinsi ya kufikiria kwa njia tofauti. Warumi 12:1-2 inatuambia kwamba Mungu ana mpango mzuri kwa maisha yetu, lakini kamwe hatutaona mpango huo mzuri ikiwa akili zetu na mtazamo yetu haitafanywa kuwa mpya kikamilifu na neno la Mungu. Basi hisia hizo zote zitabadilika unapoanza kusoma neno la Mungu. Na si kusoma tu neno, bali ni kuwa na muda wa kukutana na Mungu. Na unajua, watu daima huuliza, napaswa kufanya nini napokutana na Mungu? Unajua, cha muhimu si kuwa na utaratibu maalum na kile unachotaka kufanya. Cha muhimu ni kumpa Mungu muda huo. Hata ukiketi tu chini ndani ya chumba na umlilie Mungu kwa kusema, Mungu nakuhitaji. Bado hicho ni kitu cha thamani, kwa sababu nafikiri huwa tunamheshimu Mungu wakati huo, kukutana naye mara kwa mara. Na unajua mambo tofauti hutendeka kila unapokutana naye. Unaomba, unasoma, unaimba, unalia, unatafakari. Kuwa na muda wa kukutana na Mungu ni muhimu sana. Unaposoma neno, unakuwa na muda wa kukutana na Mungu polepole pole, kutoka utukufu hata utukufu, polepole pole. Hisia hizo mbaya zitatoweka. Sasa ikiwa uko katika hali ya kudhulumiwa wakati huu, basi wewe utahitajika kufanya uamuzi. Kumsamehe mtu hakumaanishi kwamba ni lazima usalie katika hapo mahali unapodhulumiwa na kupigwa. Unapokuwa katika hali ya kupata uponyaji, ambayo bila shaka ni hali ya kupata ushindi dhidi ya hisia zote mbaya zinazokukabili, baada ya muda unaostahili, Mungu atakuleta mahali ambapo utahitaji kuwasamehe kikamilifu watu ambao wamekuumiza. Na najua kwamba jambo hilo linaonekana haliwezekani, linaonekana ni jambo la kipumbavu, inaonekana si haki. Lakini cha msingi ni kwamba kile unachoweza kufanya ni kufanya uamuzi wa kufanya kile Mungu anakuambia ufanye. Na hatua ya kwanza ni kufanya uamuzi. Na mojawapo ya mambo unayopaswa kufanya ni kuanza kuwaombea watu ambao wamekuumiza. Usijaribu kuwalipiza kisasi, waache mikononi mwa Mungu. Na si kwamba uache mikononi mwa Mungu ukisema Mungu atawaangamiza, bali ni kuwaombea ili waokoke, na ufanye kile alichofanya Yesu alipokuwa msalabani. Alisema, Baba, wasamehe, hawajui wafanyalo. Na ni muhimu sana kwako kusamehe. Ingawa msamaha ni muhimu kwa wale waliokukosea, ni muhimu zaidi kwako kwa sababu hisia za kutosamehe ni kama kuwa na sumu na uchungu ndani ya roho yako, na maisha yako daima yatakuwa yenye uchungu mpaka utakapoondoa sumu hiyo. Tulipowaleta wazazi wangu mjini St. Louis, tuliwanunulia nyumba, ilitugharimu karibu pesa zote tulizokuwa tumeweka akiba. Tuliwanunulia gari lao lilikuwa limechakaa, tuliwanunulia fanicha. Ilibidi tumtume mtu kila wiki awanunulie vyakula. Kama kuna kitu kilihitaji kufanyiwa marekebisho, tulikigharamia. Tuliwanunulia nguo zao zote.
Miaka 3 ilipita na hatukuona mabadiliko yote katika maisha ya babangu. Wakati huo alikuwa amefikia mahali ambapo alijaribu kwenda kanisani pamoja nasi mara moja moja msimu wa sikukuu, lakini bado alikuwa katili kama nyoka. Asubuhi moja siku ya sikukuu ya Shukrani, mamangu alinipigia simu na akasema, babako anakuita, anataka kuzungumza nawe. Alisema sijui ana nini, amekuwa akilia kwa wiki 3 sasa. Alisema nafikiri najua, lakini ni vizuri uje. Basi mimi na Dave tulienda kumuona na aliniangalia na akaanza kulia na akasema, nataka tu nikwambie kwamba nataka unisamehe kwa yote niliyokutendea. Na alisema nimekuwa nikitaka kuzungumza nawe kwa miaka 3, lakini sikuwa na ujasiri wa kutosha, sikuwa na ujasiri wa kuzungumza nawe. Kisha alimwangalia Dave na akasema, unajua wanaume wengine wangekuwa katika nafasi yako wangeniua, lakini wewe umekuwa mwema kwangu. Na babangu alimpokea Kristo siku hiyo. Baada ya siku 10 tulimbatiza. Amen. Alifariki miaka 3 iliyopita, lakini alikuwa amebadilika kabisa. Alibadilika akawa mzee mzuri sana. Hata niliweza kumbusu kwenye shavu bila kuogopa. Basi nilimlipiza shetani kisasi kwa njia kubwa. Mungu alikuwa wapi nilipokuwa nikiyapitia mambo hayo yote? Acha tuzungumzie jambo hilo kwa dakika moja. Nilimpokea Kristo nikiwa na miaka 9. Nilienda kanisani kisiri pamoja na jamaa zangu tulipokuwa tumeenda kuwatembelea eneo la kusini mashariki mwa jimbo la Missouri. Na babangu alikuwa ameenda zake kunywa pombe. Kulikuwa na ibada ya Jumamosi usiku. Jinsi nilivyojua kwamba nilihitaji kuokoka ni jambo nisiloelewa. Nilipokuwa mdogo, wazazi wangu walinipeleka katika shule ya Jumapili ya Kilutheri mara chache pamoja na majirani zetu, na nilipata mafundisho ya kutosha ya kunifanya nimjue Mungu kidogo. Nafikiri hiki ni kitu cha kuchekesha, lakini usiku niliopanga kwenda kanisani na nilikuwa nimepanga kuokoka, hilo ndilo lilikuwa lengo langu. Na niliwachukua binamu zangu wawili na nikasema, leo usiku sisi sote tutaenda kanisani na sisi sote tutaokoka. Nadhani tayari nilikuwa na kipawa kidogo cha uinjilisti wakati huo. Na usiku huo mchungaji hakuita watu waje mbele kuokoka, na nilisikitika sana. Lakini nafikiri nilikuwa na ujasiri zama hizo. Niliwashika binamu zangu mkono na nikaenda mbele ya kanisa na nikamwangalia mchungaji huyo huku nikitoka na machozi na nikasema, je, unaweza kunikomboa? Na nakumbuka aliniombea sala ya toba. Alihisi vibaya sana kwamba hakuwaita watu mbele waokoke. Aliomba sala ya toba pamoja nasi, na nakwambia bila shaka najua kwamba wakati huo dhambi zangu zilitakaswa. Nilihisi kana kwamba mto ulipita ndani yangu, na si kwamba nasema ni lazima uhisi hisia fulani, lakini mimi nilihisi. Hata hivyo sikujua chochote, sikuwa na elimu, sikuwa na mtu wa kuzungumza naye, lakini kamwe sitasahau tukio hilo. Siku iliyofuata sikuwa mwaminifu katika mchezo wetu. Nilikuwa nimeweka kichwa changu kwenye ukuta mweupe wa nyumba ya nyanyangu, na binamu zangu alipokuwa anaenda kujificha, sikuweza kujizuia kuchungulia. Na hivi ndivyo shetani alivyo. Dakika hiyo alisema, umepoteza wokovu wako. Na niliamini hivyo mpaka nilipofikia miaka 20 na kitu. Niliomba babangu afe, hiyo haikutendeka. Niliomba mamangu amuache, hiyo haikutendeka. Niliomba niache nifuate shughuli zangu, hiyo haikutendeka. Kwa nini Mungu hakunisaidia? Nilikuwa naomba, nilikuwa namuomba. Mimi ndiye niliyekuwa mtoto asiye na hatia ambaye alikuwa anadhulumiwa. Basi unajua nini? Sina majibu ya maswali hayo yote, lakini naweza kuambia kwamba kwa imani sasa naelewa. Ndio maana jana usiku niliwaambia kuhusu kile kifungu kinachosema kwa imani tunafahamu jinsi ulimwengu ulivyoumbwa. Unajua, sijui jinsi ninavyoweza kuwaeleza, lakini najua kwamba Mungu hakunikomboa kutokana na dhuluma hiyo, lakini alinipatia nguvu ya kuistahimili. Sikilizeni, nakumbuka nilipokuwa kijana, nimelala kitandani usiku na nilipenda sana muda huo. Wakati babangu alikuwa bado kazini, nilipenda kulala kitandani kukiwa kimya. Na kwa njia ya kitoto nilikuwa naomba muda huo, na nilifikiri siku moja nitafanya kitu kikubwa. Siku moja nitafanya kitu kikubwa. Naamini kwamba Mungu huweka mbegu ya ukuu ndani ya kila mtu. Naamini kwamba una uwezo mkubwa sana ndani yako kushinda jinsi unavyoweza kufikiria. Lakini shetani hujaribu kutuzamisha. Yeye hujaribu kutufanya tuwe duni na tujione hatuna maana kupitia watu wanaotudhulumu. Lakini nataka mjue leo kwamba ingawa nilikuwa nadhulumiwa na kutelekezwa na ilionekana hakuna mtu atakayenisaidia na kwamba dhiki yangu haitakuwa na mwisho, katika hali hiyo Mungu Alikuwa na mpango. Mungu alikuwa na mpango. Na siwezi kuwaelezea jambo hili, kwa hivyo hata msiniulize. Kwa miaka mingi nilisema bila shaka laiti singelidhulumiwa. Lakini Mungu amenisaidia kupata uponyaji. Na takriban miaka 3 iliyopita nilisema kwamba bila shaka laiti nisingelidhulumiwa, na Mungu aliniambia ninyamaze. Alisema acha kusema hivyo. Kisha nikatafakari jambo hilo na nikafikiria, na najua mtaona mimi ni kichaa, lakini nafurahi kwamba ilitokea hivyo. Unajua kwa nini? Kwa sababu sasa mimi ni mtu bora zaidi kuliko jinsi ningalivyokuwa. Sijui jinsi ninavyoweza kuelewa mtazamo huo, lakini najua na najua na najua kwamba Mungu alinikomboa na amechukua kile ambacho shetani alikusudia kutumia kunidhuru na amekitumia kwa manufaa yangu. Na sasa mimi ni mtu bora zaidi kuliko jinsi ningalivyokuwa kama hayo hayangetendeka. Na inaweza kuwa hivyo kwako pia. Nina nguvu zaidi. Namjua Mungu vyema zaidi. Naelewa uchungu wa watu wengine. Na naamini kwamba matukio hayo yamenifanya nikuhudumie wewe, uchungu wako na mahitaji yako. Na naweza kukwambia kwa moyo wangu wote kwamba Mungu yu hai. Anakupenda, ana mpango mzuri kwa maisha yako, na usiwe na shaka lolote kuhusu jambo hilo. Kamwe usiwe na shaka kuhusu jambo hilo. Je, unaweza kupata uponyaji? Unamwangalia mtu ambaye alipata uponyaji. Amen. Unaangalia ushahidi kwamba wewe pia unaweza kupata uponyaji. Hakuna shimo lililo ndani sana kiasi kwamba hawezi kukunyoshea mkono wake na kuondoe humo. Ataweka miguu yako juu ya mwamba. Atakupatia maisha mema ya ajabu. Atakupatia taji la maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Atakufanya uwe mti wa haki uliopandwa na Bwana ili aweze kutukuzwa, na atakupatia baraka maradufu kwa ajili ya dhiki yako ya hapo awali. Jamani, sasa Mungu apewe sifa. Haleluya.
Unajua, ninaposikiliza ukitoa ushuhuda wako na nisikie baadhi ya mambo unayosema, moyo wangu unavunjika kwa sababu ya msichana huyo mdogo ambaye ni wewe, na naona jinsi ambavyo umekuwa mwanamke wa Mungu leo na uponyaji ambao Mungu ametekeleza. Lakini bado nawafikiria watu hao wote ambao wanasema, lakini hayo hayawezi kunisaidia. Bado niko mahali pathiki, sitaweza kupokea uponyaji ambao Mungu alimpa Joyce. Mungu anampenda Joyce kwa njia tofauti. Kwa hivyo, unawezaje kuwafanya watu waelewe kwamba Mungu hawaheshimu watu kwa njia tofauti, kwamba anatupenda sisi sote kwa njia sawa?
Unajua, ikiwa unatutazama kwenye runinga na unafikiri kuhusu kile Jinja amesema na unasema Joyce amepata uponyaji wake lakini mimi siwezi, jua kwamba imani ni kuchukua hatua, ni kuchukua hatua. Ni kama unajua, cha msingi nadhani ni kwamba ikiwa kile unachofanya wakati huu hakikusaidii, na yamkini kweli hakikusaidii, la sivyo hungekuwa unatazama kipindi hiki, basi mbona usichukue hatua ya imani na useme, unajua nini, naamini kwamba Mungu anaweza kunitendea, na naamini kwamba Mungu atanitendea. Nitakuwa na matumaini, nitaamini, nitatarajia kwamba kitu cha ajabu kitatendeka maishani mwangu. Na unajua kuna kitu unachoweza kufanya hata kama wakati huu huwezi kusema kwamba unaamini hivyo kikamilifu. Usimdanganye Mungu. Chukua hiyo imani yako ndogo na umpe Mungu na useme, unajua, naamini kwamba upo. Naamini kwamba unawajali watu. Nashindwa kuelewa upendo wako. Nisaidie katika kutoamini kwangu. Kitu unachoweza kufanya ambacho kitakusaidia sana ni kuanza kukiri kwa sauti kile ambacho ungependa kuona kikitendeka maishani mwako, bora tu jambo hilo liwe linaambatana na neno la Mungu. Na unaweza kutumia maandiko na unaweza kukiri Zaburi 27:10. Baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Na kimoja chapo cha vitu ambavyo nimejifunza hivi karibuni ni kwamba hata kisayansi tunaamini kuna kitu ndani ya nafsi zetu. Imethibitishwa kisayansi kwamba tunaamini zaidi kile ambacho tunasikia sisi wenyewe kuliko kile ambacho tunaambiwa na mtu mwingine. Kwa Kwa hivyo naweza kukuambia kwamba Mungu anakupenda, na huenda ukafikiria hakika sihisi kwamba ananipenda. Lakini ikiwa utaanza kusema mara 50 kila siku kwa sauti kubwa, Mungu ananipenda, Mungu ananipenda, Mungu ananipenda, nakwambia haitachukua siku nyingi sana kabla hujaanza kufikiria pengine kweli ananipenda. Na unajua hiyo ndiyo kanuni niliyotumia maishani mwangu na imechangia pakubwa katika uponyaji ambao Mungu ameleta maishani mwangu, kwa sababu Biblia inasema wazi kwamba yataje yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Na kama mjuavyo, au kama wewe ni mtu unayesikiliza mafundisho yangu sana, unajua kwamba msingi wa mafundisho yangu ni kwamba ni sharti uanze kukiri na kutamka neno na uweze kukubaliana na Mungu. Kwa sababu kwa miaka mingi nilikuwa nakubaliana na adui, ingawa nilikuwa Mkristo na nilienda kanisani. Nilisema mambo kama sitakuwa mtu wa maana, maisha yangu daima yatakuwa katika hali mbaya, laiti nisingelidhulumiwa, mambo kama hayo, pamoja na kujisikitikia. Na unapaswa kufikia mahali ambapo unasema, unajua nini, siwezi kufanya kitu chochote kuhusu mambo yaliyonipata. Na daima mimi husema, unajua nini, sikuwa na mwanzo mzuri sana maishani mwangu, lakini nitamaliza vizuri. Na kila mmoja wenu anaweza kufanya hivyo. Haijalishi ulianza vipi. Leo, sasa hivi, ni siku ya mpito na mabadiliko kwako. Na unaweza kusema, nitachukua hatua hiyo ya imani na nitaamini ikiwa Mungu anaweza kumtendea mtu yeyote, basi anaweza kunitendea mimi.
Basi tafadhali waombee watu hawa ili waweze kuanza kuchukua hatua hizo, si kwa nguvu zao wenyewe, bali kwa nguvu za Mungu.
Ndiyo. Naomba kwamba mtaelewa kuwa Mungu anawapenda. Na haijalishi ni nini kimetokea maishani mwako, haijalishi uko ndani ya shimo refu kiasi gani, Mungu atakufikia humo ndani na kuondoe mahali hapo na kupe uponyaji mkamilifu. Mungu anaweza kufanya upya akili yako kupitia neno lake. Anaweza kuponya hisia zako. Anaweza kukusaidia kifedha, kimwili na aponye mwili wako. Anaweza kukupatia marafiki wazuri, mahusiano mema. Mungu anaweza kukusaidia na anataka kukusaidia. Hatafanya hivyo kwa haraka, haitakuwa rahisi, lakini ni rahisi zaidi kuliko kusalia katika utumwa. Mambo mengine yatatendeka haraka, mengine yatatendeka polepole zaidi. Lakini uamuzi ambao unapaswa kufanya leo ni kusema kwamba nitaanza safari hii kwa imani na sitakata tamaa kamwe. Hata kabla hujaanza, fanya uamuzi kwamba hutakata tamaa, kwa sababu Mungu hatakata tamaa juu yako. Na ikiwa kweli unataka marejesho na uponyaji maishani mwako, basi nataka ukubaliane nami katika maombi leo. Na naamini baada ya maombi hayo utaanza safari mpya katika maisha yako. Na naweza kuongeza na kusema, baadhi yenu mnaotutazama katika runinga, yamkini hamjampokea Kristo kama mwokozi wenu. Basi kwa wale ambao hawajawahi kumpokea Kristo maishani mwao, ningependa kwanza niombe maombi mafupi lakini yenye nguvu ya toba. Na kimsingi hiyo inamaanisha nitaomba ombi nanyi mtaomba nyuma yangu, na tutakuwa tunamkaribisha Yesu aingie maishani mwenu. Kisha tutaomba ombi la kupata uponyaji na marejesho kikamilifu. Haya, tuombe pamoja. Nitaomba kwa kutamka sentensi fupi fupi, kisha mtarudia nyuma yangu. Mungu Baba, nakupenda. Yesu, nakuamini. Yesu, nakuhitaji. Naamini ulikufa msalabani kwa ajili yangu. Najua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Najutia dhambi zangu. Na nakuomba unisamehe. Ulilipa gharama ya dhambi zangu. Yesu, nakupokea sasa katika maisha yangu. Na najitoa kwako sasa, najisalimisha. Nasalimisha maisha yangu kwako. Nipokee jinsi nilivyo. Na sasa fanya kazi maishani mwangu na unifanye niwe jinsi unavyotaka niwe. Naamini dhambi zangu zimesamehewa. Naamini nimekombolewa. Naelekea mbinguni na nitafurahia safari yangu ya kwenda huko. Mungu, sasa nasalimisha maisha yangu kwako ili uniponye. Na kuomba unipe marejesho kikamilifu. Na unirudishie yote ambayo nimepoteza maishani mwangu. Na kuomba ulete haki maishani mwangu kwa ajili ya mambo yote ambayo yameniumiza. Ikiwa nimemuumiza mtu mwingine, basi Mungu naomba umletee marejesho na ulipe gharama ya maovu yote niliyomtendea. Nionyeshe kama kuna kitu chochote ninachoweza kumfanyia ili maisha yake yawe bora zaidi. Lakini naweza kufanya hivyo kwa nguvu zako peke yake. Mungu Baba, nataka uponyaji.
Lakini najua kwamba siwezi kuupata kwa njia yangu. Kwa hivyo nakuomba leo uniponye kikamilifu, na nitashirikiana nawe na sitakata tamaa mpaka nipate uponyaji kikamilifu. Asante kwa yote ambayo umefanya maishani mwangu. Asante kwa yale unayofanya wakati huu, na asante kwa yote ambayo utafanya siku za usoni. Katika jina la Yesu, amen. Nafikiri sasa umeanza safari yako ya kupata maisha mapya. Na bila shaka sisi kama Joyce Meyer Ministries daima tutasimama nawe. Tuna rasilimali nyingi sana nzuri ambazo zinaweza kukusaidia. Vitabu, CD na DVD, na unaweza kupiga simu katika ofisi yetu na tutaomba pamoja nawe wakati wowote ambapo unahitaji maombi au tukusaidie kuelewa mambo yanayokutatiza. Hudhuria baadhi ya makongamano yetu kama unaweza. Naamini kwa dhati kwamba mambo haya yatakuwa na manufaa kwako. Tunakupenda, tunakujali, na nataka kumalizia kwa kifungu hiki. Ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo, sisi kama kumbukumbu za ushindi wa Mungu, na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Mungu atakuponya na atakutumia kuwaponya watu wengine. Mungu awabariki.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.